Mkataba ni mbaya, na mimi nawapa onyo watawala wazi wazi. Mimi ni askofu mwana mapinduzi, siogopi. Nawaambia wazi wazi ya kwamba kwa mkataba huu ni mwanzo wa anguko lao. Kama hutaki kuanguka, toka kwenye jumba linadondoka. Wakitukamata wanachochea, eh? Wakileta polisi wanachochea. Anguko na tabia moja mbaya sana. Ukijitetea unaharibu, ukinyamaza unaharibu. Dawa ya anguko, ondoka ndani ya anguko, jiunge na hao watu, twende pamoja, ila utaanguka ukibaki humo ndani. Hii ni adhabu kubwa, na mimi nasema hii ni adhabu kubwa. Nikiangalia meza kuu hii sio meza ya siasa hata kidogo. Hii meza ya wazalendo wa kweli haija kutokea Tanzania tangu tupate uhuru. Viongozi wa dini, wazalendo, wanasiasa, mawakili ukaa pamoja, haija kutokea. Kwa mara ya kwanza moto umeanza, na moto hakuna wa kuuzima. Utakwenda nchi nzima na utaleta mageuzi makubwa kwenye uchumi wa taifa hili. Haleluya! Niwage kwa kusema, wanapoadhibiwa waovu, ukiwatetea nao unapigwa. Narudia tena, nawaga. Hii ni adhabu ya Mungu, anaadhibu waovu waliotufanyia uovu miaka mingi sana. Adhabu yao imeshafika. Yeyote atakayesogeza mkono kuwatetea waovu na kuwatisha wenye haki, Mungu atamwacha mwovu, atakuadhibu awe kihelehele. Acha ngoma ingie uwanjani bwana. Polisi tulieni, acheni ngoma iende sawa. Jifanyeni kama hamuoni, muone mchezo huu unakwendaje. Huu mchezo sisi tuna Mungu nyuma yetu. Hawezi kuwa maaskofu watatu kwenye jukwaa moja alafu mambo yakaenda kawaida, haiwezekani. Na msimamo wa maaskofu, hatujagawanyika, bado tuko thabiti. Tunasema watawala mmekosea hali hii, njoni mtubu makanisani au msikitini, njoni mtubu. Msipotubu Mungu atawadhibu, mtakufa kifo kibaya. Asanteni sana ndugu zangu, muda wangu hautoshi. Naitwa Askofu Maximilian Machumu, mwana mapinduzi. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.